Once again. Naifungua dunia tunakutana na huyu dada anakwenda kwa jina la Amanda, na leo ilikuwa ni siku special sana kwa ajili yake yeye pamoja na biashara yake. Hii biashara kwa sasa hivi imetimiza mwaka mmoja, na bidada alikuwa amefanya bonge la party kwa sababu ya kuweza kuwashukuru wateja wake na wateja wapya ambao watakuwepo siku ya leo, kwani siku ya leo ilikuwa ni siku special. Na siku ya leo kwa kuwa kampuni yake imeweza kufikisha mwaka mmoja na ni siku ya party, basi ni siku ambayo huyu dada alikuwa akiuza michoro yake kwa bei rahisi kweli, kwani ilikuwa ni siku ambayo alikuwa ameshusha michoro zaidi ya 30% kwa bei husika ambayo alikuwa akiuza michoro yake. Na kulikuwa na wageni wengi kweli, wageni wapya na wateja wake pia, watu ambao wamekuwa wakimuungisha michoro. Na hapa tunakutana na huyu mshikaji na alikuwa na vijana wake. Jamani, hii picha ni kali. Yes, kama vile ina kitu hivi. Yes, Frenki, inabidi uchague hii picha kwa sababu ndo picha special. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Frenki, lakini kama mimi naona kama kuna tatizo kidogo. Hapana, hii picha ni kali. Yaani tangu nimeanza kuzunguka hapa sijui na picha kali kama hii. Yes, ni mchoro mzuri, ni mchoro ambao ni maarufu kweli na watu wengi wanaupenda. Ukiuangalia kwa haraka haraka huwezi kuupenda, lakini ni mchoro ambao umekaa kibunifu kweli. Of course bosi, ukiuchukua mchoro, na imani utaenjoy bana, huwezi kujutia. Sisi marafiki zako na vijana wako tunajua kitu ambacho tunakushauri ni kweli bana. Wasikilize wenzako wanachokisema, kifanyia kazi. Huu mchoro ni mzuri. Of course, we dada una michoro mizuri kweli. Yes, chukua huu bana. Walikuwa wakimshauri mshikaji ambaye anaitwa Frenki kwamba aweze kuchukua huu mchoro kwa sababu walikuwa wakiona ni mchoro mzuri kweli. Lakini mshikaji kuna namna alikuwa akipinga pinga, lakini akimwangalia mdada ambaye alikuwa akimshauri kwamba achukue mchoro, mwamba anaona mbona kama ni mlembo hivi. Basi mshikaji alikubali na mdada akamwambia karibu ofisini kwangu, basi unaweza kutangulia. Basi bidada akawa anatangulia pale na mshikaji akawa anamfuata pale. Alizama mpaka ofisini kwa huyu dada, na huyu dada alikuwa akiuandaa mkataba wa kuweza kuuziana ule mchoro. Na kama unavyojua ni kwamba hii ni michoro ya thamani kubwa kweli, ni ngumu kuweza kuuziana kienyeji yenyeji, kwa maana hiyo ni lazima mkataba uweze kuandikwa. Na bidada akawa anamuuliza, vipi utalipia kupitia benki gani? CRDB, NMB, au NBC? Chagua kati ya benki moja uweze kulipia. Na mshikaji akawa anamwambia mwenzake, lipia hii basi. Mwamba kabaki anashangaa, kivipi yani, kivipi mimi nilipia wakati wewe ndo mnene? Nimesema hivi, lipia hii. Hapana bana. Yaani unasemaje mimi nilipia wakati ni kitu ambacho umekipenda wewe? Ndio maana nimekuambia hivi, lipia. Bidada kabaki anashangaa ni kwamba wawili walikuwa wakibishana. Mshikaji anamwambia mwenzake alipie na mwenzake anamwambia kwamba ni ngumu kulipia kwa sababu yeye sio ambaye ananunua huu mzigo. Jamani, kivipi sasa nilipie mimi? Lipia bana. Kwani huwezi kulipia? Okay, nalipia. Mshikaji ikabidi aweze kukubali kuweza kulipia, na bidada akawa anampatia lipa namba pale. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa analipia ile pesa. Kwa nini alipia huyu na kwa nini mcholo anauchukua huyu mwingine? Na bidada akawa anamsogezea mshikaji mkataba pale. Mwamba cheki anavyochukua mkataba, kamshika bidada mkono na bidada akawa ameutoa pale. Basi mshikaji akawa na saini pale. Bidada akimwangalia mshikaji anaonekana mchokozi. Mwamba ni mchokozi bana. Na mwamba baada ya kuweza kulipia akamwambia nimeshalipia sasa, asante sana. Na mshikaji akawa anasema basi ngoja mimi nitoke kidogo kwa sababu nadhani ngoja nijichenge nisije nikalipishwa na vitu vingine sasa brother. Baadaye basi mshikaji akawa anajichenga pale, akawacha mtubee, na mwamba mdogo mdogo akawa ananyenyuka, kaenda kufunga mlango vizuri mpaka bila akabaki anashangaa huyo ana maana gani? Mlembo, yes niambie. Kikweli michoro yako ni mizuri kweli, nimeipenda vibaya mno. Una design za tofauti kweli, tofauti na watu wengine. Of course najitahidi kuweza kufanya kitu kizuri ili mradi kuweza kuwavutia wateja. Na mshikaji anasema ni jambo zuri kwa kweli. Vipi kama utojali naweza nikakutoa dina tukatoka date mimi na wewe? Kama utojali nilikuwa naomba uweze kunipatia muda wako basi. Lakini bidada akamwambia sikia nikwambie kitu kimoja, sifikiri kama inaweza kuwezekana, ni muda kidogo tu, tafadhali eti. Bidada anasema ni ngumu, ni ngumu kuweza kufanya hivyo. Bidada kuna namna alikuwa akimgomea huyu mshikaji ambaye anaitwa Frenki, na mdogo mdogo bidada akawa anasogea, akasogeza kiti pale, alafu then akaenda kupoa pale. Akiwa ameushikilia ule mkataba, na akamwambia kuna namna Ni ngumu kweli mimi kutoka deti na mteja wangu. Lakini mshikaji akasema ni kweli, uko sahihi na ni vizuri kweli wazo lako, lakini ukumbuke kwamba mimi sio mteja wako. Kivipi? Yani unamaanisha nini? Mshikaji akawa anacheka, ndio, kwani ni mimi nimelipa? Sio mimi nimelipa hapa, kwa maana hiyo kalipa mtu mwingine na mimi sio mteja wako. Dada akawa anacheka pale, ni kweli ulichokisema, lakini wewe ndio uliyechagua, lakini sio mimi ambaye nimelipa. Sijalipa kitu chochote hapa, yani sijakuungisha kitu chochote, kwa maana hiyo mimi sio mteja wako. Bidada akawa anacheka na akawa anamwambia, ulijuaje kwamba mimi siwezi kutoka date na mteja alafu then ukaniluka kwenye huo mtego? Nadhani tu ni Mwenyezi Mungu alipanga iwe hivyo. Ila ukiachana kila kitu ni kwamba mimi ni mtu mwenye akili kubwa sana. Najua kwamba ni ngumu sana mtu kuweza kutoka deti na mteja wake. Hata mimi kwenye biashara zangu ndo huwaga niko hivyo. Siwezi kumpoteza mteja wangu kwa sababu eti ya kitu ambacho kinaitwa deti. Kwa nililitambua hilo. Dada akawa anamuuliza, vipi, umeoa? Mshikaji anasema ni vizuri kweli, swali lako zuri, lakini kuna utofauti kidogo. Mimi mke wangu nilimpatia talaka, yani kwa maana hiyo mimi ni mtalaka. Bidada akasema oh, ndio hivyo bana. Yes, huyu mshikaji alikuwa akimthibitishia mtoto wa kike kwamba yeye ni mtalaka, yani kwa maana hiyo kampatia mke wake talaka. Basi bidada akamwambia kuna shida, nipatie simu yako. Bidada alikuwa ametambua kitu ambacho mshikaji alikuwa anakihitaji, na mshikaji alichokuwa anakitaka ni kwamba wao wawili waweze kutoka deti. Basi bidada akachukua simu ya mshikaji pale, akawa anaichola namba yake. Hataki mambo mengi bana, hivyo ndo inavyotakiwa. Mwanaume akikuhitaji mpe namba bana, hivyo ndo inavyotakiwa. Basi mwamba alichokifanya akawa anamtumia bidada message pale, na bidada akawa anaisave namba ya huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Frankie. Lakini hutoka uamini ni kwamba mshikaji kajitambulisha kwamba mimi naitwa Femi, na bidada akamwambia niite Amanda. Mshikaji akatabasamu pale. Bidada ni mrembo, ni mzuri. Akawa anampatia mkono. Cheki mshikaji bana. Mwamba akampiga busu. Mwamba anaonekana mjunjaji huyu. Bidada akawa anamuaga mshikaji, mimi nadhani ufike salama. Oh jamani, cheki bidada alivyokuwa mzuri, cheki alivyokuwa ni mrembo, pisi pisi, mdomo mdomo, unywele unywele. Ili sio wigi bana, hii ni nywele yake kabisa. Mtoto ni mrembo vibaya mno. Na wakati mwingine bidada alikuwa akishuka zake mdogo mdogo, ila alikuwa akifikiria huyo Femi ni nani? Ni nani? Na hajaoa kweli? Kuna namna bidada alikuwa muamini. Basi akaingia zake kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na TikTok, akawa analisearch jina la Femi, lakini kila akitafuta mshikaji hamuoni. Na muda si mrefu simu ikawa inaita. Mshikaji alikuwa amefika salama na alikuwa akimuuliza bidada, vipi umefika salama? Bidada akasema yes, hongera, asante, na vipi kuhusu wewe? Na mshikaji akanamwambia namshukuru Mungu pia nimefika salama. Mimi nadhani nikutakia usiku mwema, tutakutana wakati mwingine. Wakawa wanatakiana usiku mwema pale. Mdogo mdogo mshikaji akawa anaingia chumbani kwake kwenda kupumzika, na hutoka uamini, kumbe mshikaji kaoa, ana mke, na huyu mke wake anakwenda kwa jina la Queen. Mshikaji ni mume wa mtu bana, lakini cha ajabu hutoka uamini ni kwamba ndoa yao imekuwa ni ndoa ambayo ina mazogo ya kufa mtu. Kila siku ni mavurugu vurugu vurugu, yani hakuna amani hata kidogo. Na huyu mke wa mshikaji amemzidi mwamba miaka, yani mke wa mwamba ni mkubwa kidogo kwa mshikaji, na ana furusi, ana miela, ana dinali, ana pesa. Nadhani ndio maana mshikaji alikubali kumuoa eti. Na mwamba alikuwa akilala, mke wake akawa anamuuliza vipi, kwani shida iko wapi? Amka bana, kwa nini ulale? Mshikaji anamwambia niache. Kivipi ulale wakati hata hujaninjonja, hujanikamua? Ni kwamba mshikaji kwa sasa hivi ana hamu kabisa na mke wake. Alikasirika, unatakiwa uniache nilale. Kivipi ulale alafu unalala na nguo? It means kwamba hutaki kabisa tunjunjane. Mshikaji ni kwamba kamchoka mke wake. Mshikaji ni kwamba kamchoka mke wake, sijui kwa sababu kamzidi umri. Na dude letu linakwenda kwa jina la mume mchepukaji ni kiazi tu. Basi bana, hutoka uamini, siku ya deti ilitimba na ilikuwa ni furaha kubwa kweli kati ya wawili, kati ya mshikaji ambaye anaitwa Femi na huyu bidada ambaye anaitwa Amanda. Lakini ukumbuke kwamba huyu mshikaji jina lake kamili anaitwa Frankie, lakini hapa anajiita Femi. Sielewi ni kwa nini, ila anafanya hivi nadhani kwa sababu yeye ni mume wa mtu, ana mke, nadhani ndio sababu ya yeye kuweza kufanya hivi. Basi walikula, walienjoy.
Na waiter aliweza kuleta bili pale. Bidada alikuwa akihitaji kuweza kulipa na mshikaji akasema hapana, usilipe, nitalipa mimi. Kuwa na amani tu, mimi nitalipa. Lakini bidada naye alikuwa akihitaji kuweza kulipa bili. Wanang'ang'ania na kulipa bili. Vipi wewe kijana ambaye unaangalia hii picha, ukitokaga date na demu wako, vipi mnang'ang'aniana kulipa bili? Au ndo unalipa mwenyewe? Na au ndo unalipa mwenyewe alafu anakuja na kundi? Au ndo wabongo bana. Lakini Nigeria mtoto alikuwa akihitaji kulipa yeye mwenyewe. Na mshikaji alipojaribu kuweza kuforce kulipa, bidada akamwambia ukisubutu tu kulipa basi hatutotoka date kabisa, mimi nawe kwa mara nyingine. Yaani unamaanisha kwamba nikilipa hapa huwezi kunipatia nafasi ya kuweza kutoka date? Bidada ndo hivyo, ndo kitu ambacho anakimaanisha. So mshikaji ikabidi amwachie tu bidada aweze kulipa hii bili. Hao ndo wanawake bana ambao mimi genius na wahitaji. Tunatoka date, tunaanza kung'ang'aniana kulipa, na mimi najifanya kama vile nataka kulipa, kumbe sitaki kulipa, namwacha yeye alipe. Mshikaji alikuwa amerudi zake maskani hapa, ameshiba, akakutana na mke wake. Mwamba ana hamu kabisa ya kula chakula cha nyumbani. Mke wake alikuwa akimwambia kwamba chakula kipo tayari, lakini mshikaji akawa anamwambia nimeshiba. Mwamba kilichofuata akawa anamuaga mke wake na kwenda kupumzika zake, kwani ameshakula huko ambako alikuwa na bidada ambaye anaitwa Amanda. Na mke wake alikuwa akimshangaa, huyu vipi? Na basi bana, ni wakati mwingine asubuhi na mapema, mke alikuwa ndo anaamka hapa, lakini akiangalia haamini mume wake yupo kitandani, akichungulia mwamba yuko nje, anapasha, anapiga matizi. Akabaki anashangaa, huyu mume wangu ana mazoezi wapi na wapi? Na sio siku hiyo tu, mshikaji sasa hivi ni mtu wa matizi, anatafuta six pack. Kakutana na mlembo bidada ambaye anaitwa Amanda. Hapendi vitambi bana, anapenda wamba wenye six pack. Mshikaji anakula matizi, anapasha mchaka mchaka chinja, hadi mselema hadija. Mshikaji ni kupasha tu. Bishangazi anashangaa, mume wake sio tabia yake, ameanza lini masuala ya kupasha? Mwamba muda wote yuko na simu, ni anacheka peke yake, anatabasamu, anaenjoy. Mke akimwangalia, huyo vipi, anachati na nani? Mshikaji anatabasamu, anaenjoy na simu. Hivi unachati na nani jamani? Mbona sikuelewi? Alafu vipi kuhusiana na ile issue yetu? Umefikia wapi? Nadhani tutaangalia wakati mwingine, sasa hivi kuna jambo nafanya. Sikuelewi. Unajua mume wangu muda wote uko busy na simu tu. Anytime uko busy na simu. Shida ni nini? Yaani tangu asubuhi nakuona mara unatabasamu tabasamu ukiwa karibu na simu. Sasa hivi umekuwa ni mtu wa mazoezi, sikuelewi au ni njunji, ueleweki kabisa. Lakini mshikaji aliishia tu kumwangalia pale mke wake, akaona anampigia kelele, akaamua endelee kuchati zake pale. Ni anachati na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amanda. Na ni wakati mwingine bana tunamwona bidada ambaye anaitwa Amanda alikuwa na rafiki yake hapa. Na huyo rafiki yake anakwenda kwa jina la Sara. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Na hapa bidada alikuwa akimwambia rafiki yake na akimsimulia kila kitu kuhusiana na mpenzi mpya ambaye amempata. Una hakika kwamba atakuwa ni sahihi kwa upande wako? Of course, namwamini, ni mtu mzuri. Na bidada akawa anamwambia kwamba huyo mshikaji anakwenda jina la Femi. Bidada akasema ngoja nimcheki, akawa na search pale Femi Adekunle. Kusearch vipi ni huyu hapa? Bidada akasema hapana bana, sio yeye. Okay, mimi nitampata tu. Wewe ulishindwa kumpata, mimi nitampata tu shemeji. Bidada akisearch vipi ni huyu? Sio mwenyewe bana, huwezi kumpata. Ni kwamba wakimtafuta mshikaji kwenye mitandao ya kijamii hawampati. Nadhani kwa sababu mshikaji anaitwa Frenki. Na bidada akawa anamsisitiza kwamba make sure kwamba unakuwa makini, kuwa makini kwa sababu wanaume wengi sio watu wazuri, na unakumbuka kabisa mwanzo ulideti na mume wa mtu. Usijaribu kuweza kufanya hivyo tena Amanda. Usideti tena na mume wa mtu. Make sure kwamba unampeleleza kwa makini, ujue kwamba ni mume wa mtu ama la. Na usije ukajaribu kabisa kuweza kumpatia kitumbua. Yaani mnyime kitumbua mpaka kieleweke, mpaka tuweze kumchunguza tujue kwamba je, ni mume wa mtu ama la. Tukijua ndo utampa kitumbua, utampa minjunjo akunjunje. Ndo hivyo. Bidada alikuwa akimwomba rafiki yake kwamba inabidi awe mvumilivu na aweze kumkazia mshikaji asimpatie minjunjo mpaka pale atakapogundua kwamba mshikaji sio mume wa mtu. Na bidada akamwambia hakuna shida, nitafanya hivyo. Na baada ya siku 3 kuweza kupita, hutoka uamini. Unadhani bidada alimsikiliza rafiki yake? Alimpatia mshikaji minjunjo. Bidada kazama, kajikuta amempenda huyu mshikaji ambaye anaitwa Femi, lakini mshikaji jina lake kabisa anaitwa Frenki. Unajua mapenzi bana ni upofu. Unapokuwa unamshauri mtu ambaye tayari ameshapigwa upofu, ni ngumu sana kukuelewa. Yaani umuoneshe vitu ambavyo yeye Hawezi kuona. Mtu akishaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, huwaga masikio yake yanakuwaga yamezibwa, hata ukimwelekeza nini hawezi kuelewa. Na bidada alikuwa ni mrembo, ni chombo wewe, ni mzuri. Kiukweli mpaka mimi nimempenda. Mashabiki zangu, nichangieni tu hilo libukube, mimi niende zangu Nigeria. Nimebaki bukube tu, mimi niende zangu Nigeria, nini nikachukue chombo kama huyu bidada ambaye anaitwa Amanda. Tena nikifika Nigeria namchukua huyu huyu. Nije zangu Bongo nivimbe naye. Diamond si anavimba na Zuchu, mimi nivimbe na Amanda. Basi bana, mke wa mshikaji ambaye anaitwa Queen leo alikuja kuonana na huyu mshauri wa ndoa, na alikuwa akimwambia kila kitu ambacho kinaendelea. Mume wangu kabadilika, amekuwa tofauti, sio yule ambaye namjua kabisa. Kwani ni muda gani sasa amekuwa hivyo? Na ni kwa nini umwamini? Simwamini kwa sababu amebadilika, amechange. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatafuta six pack, anapiga matizi, anakimbia mchaka mchaka jinja. Yani sasa hivi, yani ati na yeye anataka atengeneze kifua na ma six pack kama genius. Sijui amekuwaje yani. Ni kitu ambacho sikielewi. Ninahisi kabisa kwamba ni lazima amepata kabinti kadogo kadogo ndo kanamchanganya. Lazima iko hivyo. Kwa nini uhisi hivyo? Kwa nini usichunguze kwanza? Mimi nadhani ungemfuatilia kwanza. Huenda ameamua tu kubadilisha lifestyle yake, na huenda anafanya mazoezi kwa sababu ya afya yake. Usimfikirie hivyo kwamba anatafuta kifua na six pack kama genius. Maybe yeye atakuwa yuko vizuri tu, anazingatia afya yake. Jaribu kupeleleza vizuri, huenda unamuhisi tu vibaya mume wako. Huyo mshauri bana alikuwa akimshauri Bishangazi kwamba inabidi aweze kumfuatilia mshikaji kwa kina zaidi, kwa sababu akianza kumuhisi vibaya moja kwa moja itakuwa so poa. Mshikaji sasa hivi ameshashindikana, sasa hivi yuko na Amanda. Na wakati mwingine tunamwona hapa Bishangazi alikuwa na rafiki yake kipenzi, na kuna mcholo akawa ameuona. Oh jamani, huu mcholo ni mzuri, nimeupenda vibaya mno, una mikato ya tofauti vibaya mno. Of course mume wangu aliniletea, ni mzuri kweli, nimeupenda. Natamani nimpate mtu ambaye amedesign huu mcholo. Maybe naweza nikapata mcholo mkali na mimi wa kupamba kwenye nyumba yangu. Basi ngoja nikuitie mume wangu kwa sababu ndo alikuja nao. Basi huyu dada akawa anamuita mume wake, "Honey, my love, njoo tuambie bana kuhusiana na mtu ambaye alidesign huu mcholo." Basi muda si mrefu kuna mwamba akawa anatimba. Huyu mshikaji ni mmoja kati ya marafiki zake na mshikaji ambaye anaitwa Femi. Kumbe mshikaji baada ya kuweza kununua huu mcholo akupeleka nyumbani kwake bana, alimpatia huyu mshikaji aliyetengeneza na designer huu mcholo, anaitwa Amanda. Ni binti mzuri kweli na kanaonekana kana miaka 24 tu. Wakabaki wanamshangaa, yaani unasifia mwanamke mwingine mbele yangu? Ndio, lakini huyu mke wake alikuwa amenuna vibaya mno baada ya kuona mume wake anamsifia mwanamke mwingine, ila yuko vizuri, anachora vizuri. Na huu mcholo alinipatia mume wako, eti alinipatia siku ambayo tulikuwa tumeenda kwenye sherehe ya huyu dada, alinunua huu mcholo na akanipatia mimi. Kiukweli ana michoro mingi mizuri, ina mikato yake mizuri kabisa, tena zaidi ya huu. Lakini bibi wangu vipi, mbona umenunanuna? Hamna, anahitaji mchoro hapa, ni huyu hapa rafiki yangu. Hey, na basi huyu dada Queen akawa anaulizia vipi naweza nikampata vipi huyu designer wewe mcholo? Mimi nadhani hapa. Nadhani mimi nitakuonesha tu sehemu ambayo anapatikana, wewe ndio utajua namna ya kuweza kumpata. Bishangazi akasema hakuna shida, yes, usijali, nitafanya hivyo. Issue iliyopo ni kuweza kumwelekeza huyu bidada sehemu ambayo inapatikana kampuni ya bidada ambaye anaitwa Amanda, kwa sababu na yeye anahitaji kwenda kucheki michoro, kwani mchoro ambao kauona humu ndani ulikuwa ni mkali. Na ni kweli bidada Amanda alikuwa ni fundi kweli kweli kudesign michoro, na ndio maana Mondi naye kampenda, anamchanganya Zuchu kila siku. Basi Bishangazi alitimba mpaka kwenye kampuni ya huyu dada akicheki michoro ni mikali. Karibu sana madam. Asante sana. Wewe ndo umeagizwa na Mrs. Olomide hapa? Yes, ndo mimi. Nina taarifa zako. Karibu sana. Oh, asante. Wewe ndo Miss Amanda? Ndio, ni mimi hapa. Ni mimi hapa ndio. Karibu sana. Nimekuja hapa kwa sababu natamani nione michoro yako, design nyingi za michoro yako. Vipi? Chumba special kwa sababu ya mazungumzo kiko wapi? Bidada akawa anamwambia kipo juu. Basi hakuna shida, nipeleke. Na basi bidada akawa anampandisha huyu Bishangazi mpaka juu ende wakazungumze. Anazungumza nao Bishangazi pasina kujua kwamba ndo mke halisi wa yule mshikaji ambaye anaitwa Frenki, na kuna mchoro alikuwa ameuchagua. Nadhani pakeji yako iko tayari. Bishangazi akawa anamwambia kwamba nipelekee kwenye gari yangu. Mdogo mdogo mshikaji akawa anapeleka, basi akawa anapongezana. Huyu Bishangazi ambaye anaitwa Queen alijikuta amevutiwa kweli na huyu bidada ambaye anaitwa Amanda. Alimpenda bule kutokana na talanta yake.
Binti ana kipaji, ni anaweza, ni fundi kwenye masuala mazima ya michoro, yuko vizuri balabala. Na Bishangazi akawa anamwambia kwamba kiukweli nimekupenda bure, kama utujali tuweze kupata time walau niweze kukutoa dina ukaenjoy kidogo. Bidada akasema hakuna shida, no problem. Kajikuta anatengeneza urafiki naye pasina kujua kwamba ndo Amanda, mwanamke ambaye anamsumbua mume wake, mwanamke ambaye anamfanya mume wake anapiga six pack, anatafuta mafifua, anatafuta tumbo kuwa dogo. Na baada ya wiki moja kuweza kupita, hutokaa uamini, walitoka dina. Sasa hivi Bishangazi anajikuta anatengeneza urafiki na huyo bidada ambaye anaitwa Amanda. Na utoka uamini ni kwamba alifika mbali zaidi, akajikuta mpaka anaanza kutoboa siri za ndoa yake kwa huyu dada ambaye anaitwa Amanda. Alikuwa akimwambia kwamba kiukweli nimekupenda bure, wewe ni binti mzuri, asante asante, ila kama utujali nilikuwa naomba kuna kitu uweze kunishauri. Kuna jambo mimi linanisumbua kweli, na nahisi wewe unaweza kunishauri kitu, kwa sababu bado ni binti mdogo ambaye bado akili yako inafanya kazi vizuri. Unajua mimi nina mume wangu anaitwa Frenki, nampenda sana kuliko chochote kwenye hii dunia, lakini sasa hivi amechange nao, anapiga ma six pack, anatafuta kifua na yeye kama genius yeti. Sijajua nini kinaendelea. Nahisi kuna mwanamke ambaye anamchanganya. Natamani nifanye upelelezi. Unatamani ufanye upelelezi? Unaona upelelezi utakuwa sahihi? Yes. Una uhakika? Ndio. Nahisi utakuwa sahihi kwa sababu ninamuhisi vibaya. Una uhakika? Ndio. Nahisi hiyo ndio itakuwa njia nzuri mimi kuweza kumpeleleza, na nilitamani uweze kunisaidia hilo. Oh, basi hakuna shida. Yes, hicho tu. Hutoka uamini ni kwamba huyu Bishangazi alikuwa akimwomba huyu bidada ambaye anaitwa Amanda eti amsaidie kumpeleleza mume wake, pasina kujua kwamba anamkabidhi kichaa lungu. Yani anamkabidhi fisi bucha. Unadhani nini kitafata? Unamkabidhi fisi bucha, unadhani nini kinafata? Bishangazi alikuwa akimwomba huyu dada aweze kumsaidia, na imani itasaidia hiyo njia. Na wewe ni binti mdogo ambaye ni binti machachari, nitakukutanisha na mume wangu na naomba uweze kunisaidia, na nahisi hii ni idea njema ambayo itasaidia mimi kuweza kumkamata mume wangu. Nampenda kweli mume wangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu, siwezi kuishi bila wewe. Na bidada akamwambia hakuna shida, no problem. Kwani Bishangazi alimwahidi kwamba akiweza kumfanyia hiyo kazi atamlipa vizuri, sio bure. Unajua bana, matajiri huaga vitu vyao, kunaga kitu cha bure. Alimwahidi kwamba atamlipa dinari, pesa sapampa, na utoka uamini. Mshikaji ambaye anaitwa Femi, ambaye amedanganya jina lake anaitwa Femi wakati anaitwa Frenki, alikuwa akienjoy na bidada ambaye anaitwa Amanda. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno, wanazidi kuenjoy, wanajidai, wana celebrate. Jamani, bidada hajui kabisa kwamba huyu mwanaume ndo mwanaume ambaye anatoka na yule mama, ndo mwanaume ambaye yule mama alikuwa akimzungumzia, na bidada amemalizika kweli kwa mshikaji. Kiukweli natamani ifike siku moja unioe. Mshikaji akawa anachekacheka pale. Bidada amejimaliza kabisa mbele ya mshikaji, kachukua kinywaji kajazia pale. Mimi nakunywa yote hii. Mshikaji kabaki anashangaa, una uhakika? Ndio, nakunywa yote. Kwani wewe huwezi? Ah, mimi siwezi kufanya hivyo. Of course, lazima nifanye hivi. Aya, poa. Ukimaliza basi nitakupatia ile zawadi ambayo nilikuahidi. Una uhakika utafanya hivyo eh? Ni katika namna tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapatiana furaha. Jamani, penzi limenoga, huba. Kiukweli, wewe ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu. Hata mimi pia, wewe ni zaidi ya kila kitu Amanda. Mshikaji anamchukua mtoto wa kike, anamsindikiza mpaka kwake. Penzi limenoga wewe. Mwamba kakamatika. Amanda kamchanganya simba la masimba. Mwamba haelewi. Amezama kwa huyu dada. Hata kama ungekuwa ni wewe mtazamaji wangu, cheki huyu dada alivyokuwa ni mzuri, cheki alivyokuwa ni mrembo. Ndio maana hata mimi nimempenda eti. Mimi ni lazima niende Nigeria mimi. Nikifika huko nadili na huyu dada tu. Yaani nikifika Nigeria nawaambia namtaka Amanda, yuko wapi? Na nikimchukua mtoto nakuja Bongo kuwavimbia mademu ambao wananikataga kila siku. Nawaambia nawapenda. Eti wanasema wao wanapenda hela, mimi hawanipendi. Na mshikaji akawa na mbusu Amanda hapa. Mwamba akifika nyumbani, yeye na mke wake ni vurugu, amani hakuna. Yote ni kwa sababu ya Amanda. Mshikaji analala bila kumjunja mke wake. Kuna sehemu ambayo ananjunja, na ndio maana unaambiwa hivi, ukiona mbwa wako anakubwekea, basi ujue kuna mtu mwingine ambaye anamlisha msosi. Huyo Bishangazi kapagawa kwa sababu sasa hivi mbwa wake kuna mtu ambaye anampatia chakula. Na kama kawaida Bishangazi alizidi kwenda kwa yule mshauri, na siku leo amekuja na taarifa njema kwa sababu amempata mtu ambaye atamtumia kuweza kumchunguza mume wake, na amedhamiria, nimedhamiria kufanya hivyo, ni lazima niweze kufanya hivyo, nimpeleleze, nijue ni kitu gani hicho ambacho kinaendelea nyuma yake, kwa sababu nina 100% kwamba nitagundua tu. Basi huyu Bishangazi akasema basi no problem, kikubwa tu kuwa makini kulingana na kitu ambacho unakifanya. Na huku upande wa pili tunamwona bidada ambaye anaitwa Amanda. Muda si mrefu simu alikuwa akipigiwa tena na huyu Bishangazi, na alikuwa akimuomba huyu bidada aje nyumbani kwake, aje apajue kwake na aje amjue mume wake. Lengo na madhumuni huyu bidada wazidi kutengeneza neo karibu, ili mradi aweze kumtumia kwa kuweza kumchunguza mume wake pasina kujua kwamba huyu ndo mchepuko wa mume wake. Basi nakusubiri tafadhali, njoo sasa hivi. Kuna namna bidada alikuwa akimwambia kwamba na wenzangu nyumbani, basi kwa kuwa Bishangazi alimuomba kwamba aweze kuja hapa, basi bidada akamwambia no problem, ni dakika 20 tu nitakuwa niko hapa. Basi nitashukuru sana Amanda, na ninakusubiri kwa hamu kidogo, wai kabla mume wangu hajafika, ili mradi akija yeye ndo akukute hapa tuweze kupata chakula cha pamoja cha jioni kati yetu sisi pamoja na wewe. Bidada alikuwa happy kwa kuwa anakuja kwa huyu Bishangazi, na Bishangazi alikuwa happy. Bidada ni anafurahia kwa sababu ni amepata connection ya mama ambaye ni tajiri vibaya mno, kwani huyu Bishangazi ambaye anaitwa Queen ni bonge la tajiri. Na muda si mrefu Femi akawa anampigia bidada, na ni yule mshikaji ambaye anaitwa Frankie. Alikuwa akimpigia huyu bidada ambaye anaitwa Amanda, lakini bidada alikuwa haioni simu kwa sababu alikuwa busy na gari kuelekea zake nyumbani kwa yule bishangazi ambaye anaitwa Queen. Lakini hapo alipo alikuwa akipigiwa na mshikaji, lakini simu alikuwa haioni, na alikuwa happy pasina kujua kwamba anaenda kuonana na mwanaume ambaye anampenda, mwanaume ambaye ndo kila kitu kwenye maisha yake, mwanaume ambaye kamwahidi kwamba atamuoa, atamvisha pete, atakuwa ndo kila kitu kwenye maisha yake. Wewe, wewe. Jamani, mapenzi mapenzi. Na bidada alitimba mpaka ndani, alikuwa na furaha kama yote. Mdogo mdogo akawa anashuka kwenye gari tarabintibu, na kulikuwa na mfanyakazi hapa mdogo mdogo akawa anamkaribisha bidada mpaka ndani. Oh, karibu sana Amanda. Wote wametupia njano na ukutani kulikuwa na picha kama zote. Jamani, huu mchoro ni mkali. Yes, ni mchoro mkali kweli. Niliudesign vizuri, uko vizuri, ila umependeza kweli kwenye nyumba yako. Huu ni mchoro ambao bidada alikuwa ameudesign na ndo mchoro uko kwenye nyumba yoyo Bishangazi. Ndiyo, kiukweli kwani nyumba yako ni nzuri kweli. Ongela. Bidada alikuwa akimsifia huyu Bishangazi kwa sababu hii nyumba ilikuwa ni nzuri vibaya mno, ilikuwa imelembwa kwa mapambo mazuri kinoma noma. Na bidada katika kuangaza angaza kuangalia nyumba ambavyo imelembwa, hatoamini kitu ambacho anakiona. Hakuamini mwanaume anayempenda, mwanaume ambaye ndo kila kitu kwenye maisha yake, haamini. Anaiona picha yake ukutani pale. Bidada alibaki ameduaa, alibaki anashangaa kwa sababu hata siku moja hakuwahi kufikiria kwamba mshikaji ambaye anaitwa Femi ameoa. Na sio kuoa tu, hakutegemea kwamba huyu Queen ndo mke wa mshikaji ambaye anaitwa Femi. Bidada alipagawa, alichanganyikiwa. Unadhani ni nini ambacho kinaenda kutokea? Unadhani nini ambacho bidada ataenda kukifanya? Ni kitu gani bidada ambacho ataenda kukifanya? Na ni maamuzi gani ambayo bidada ambaye anaitwa Amanda ataenda kuyafanya? Mimi nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu, na hii picha ina mwendelezo, yani na sehemu ya pili. Lakini sehemu ya kwanza imetoka leo, sehemu ya pili sijajua itatoka lini, itatoka kesho, kesho kutwa, ila mimi nitajitahidi sana kuweza kufuatilia ili mradi niweze kuipata sehemu ya pili. Niwaletee bana, tujue nini ambacho kitaendelea, nini ambacho Amanda atakifanya. Kwa kuwa nawakubali mashabiki zangu, nitafanya juu chini ili mradi tuweze kuipata hii sehemu ya pili ya hii picha. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, fanya kitu kimoja. Hapo chini upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe, make sure kwamba unaweza kuyabofya na usisahau kuweza kubonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Na mimi ni Genius Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.